Kwa sababu Yesu alimaliza yote msalabani, hatuna sababu ya kumlaumu. Atakaye kwenda motoni ni shauri yake. Kuna waimbaji wanasema Bwana amejiandaa kutenda me. Kuna chorus kama hiyo jamani. Amejiandaa, nayo ya zamani pia. Amejiandaa kutenda mema, amejiandaa kutubariki, amejiandaa kutuinua. Kwa hiyo kama mtu hatainuliwa, kama mtu hataingia mbinguni, hakuna mtu atakayekuwa na sababu yoyote ya kumlaumu Yesu, kwa sababu alimaliza yote msalabani. Fungua kitabu chako katika kitabu kile kile, ule mstari tu, kama utaweza kuukariri itakuwa vizuri sana. Huo mstari wa Mathayo, huo ndio mstari tunatembelea. Kwa wale ni wangapi hawakukuwa pamoja nasi jana? Haleluya! Mstari wetu uko katika kitabu cha Mathayo 6. Nitasoma tu mstari ule wa mwisho ule wa 33, ndio huo tunatembelea. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ili kulisifu, kulitukuza, kuliinua jina lako. Na kwa sababu umejiandaa kutubariki, umejiandaa kutuzungumza nasi, nasi wanao tumefungua masikio yetu ya kiroho na ya kimwili ili kuweza kulisikiliza hili neno lako, huku tukisubiri Roho Mtakatifu atanena nini katikati yetu. Naomba Mungu ututembelee na uzungumze nasi kwa njia nyingine tofauti, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mfalme wetu tumeomba. Amen. Haleluya. Neno letu lilikuwa hapo jana kwa wale ambao hawakukuwa pamoja na sisi, ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, na hayo mengine yote, hayo mengine yote kwa waliokuwa pamoja nasi jana, yote. Kwa hiyo kila mmoja ana mambo fulani anayoyahitaji Mungu amfanyizie. Neno letu ni kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya mbinguni na haki ya Mungu, mengine yote tutazidishiwa. Unajua ya kwamba watu wengi wanatafuta sana mambo ya ulimwengu, wanatafuta kwanza sifa, lakini wanazitafuta kwa njia mbaya. Wanazitafuta kwa njia mbaya. Utamkuta kuna mfanyakazi anafanya kazi, bosi wake anamlazimisha yule mfanyakazi afanye jambo fulani lisilo la halali, lisilo zuri, ili aweze kumpromote. Si tunajua jameni, nitakupromote, nitakuongezea mshahara, nitakuongezea cheo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini utakutana mengi katika hayo ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapokubali, kwa Kiingereza tunaita una compromise. Yaani unapo compromise, unakubali kuyatenda yale ili uinuliwe, umetafuta kwanza mapenzi ya yule boss kuliko kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa mfano, boss anakuambia zaidi kwa wanawake na wasichana. Boss anamwambia tembea kwanza na mimi, ukitembea nami wewe ndio utakuwa mkurugenzi wa kampuni hii. Anatembea naye, unaona kila wakati wanambadilishia magari, anatembea na yeye, anauza wokovu, anaacha utakatifu. Ametafuta kwanza ukurugenzi ama ametafuta kwanza cheo kuliko kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nakwambia nitakupatia mshahara, na kwa kweli atakupatia. Mwingine anakutishia, usipokubali nitakufukuza kazi. Yaani nifukuze kazi, lakini siwezi nika compromise nikamwacha Mungu wangu ili uniongezee nini? Cheo. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakucompromise katika Genesis ama Mwanzo 39 mstari wa 12. Ukisoma hapo, kila siku alikuwa kijana mzuri, alikuwa amekabidhiwa yote na bosi wake, alikuwa mtumwa, alikuwa ameuzwa. Kama kuna mtu ambaye angekubali kucompromise alikuwa Yusufu, kwa sababu alikuwa mtumwa.
Hajui mahali wazazi wake walipo, na yuko katika nchi ya kigeni. Kwanza ndio alikuwa anajifunza lugha, haelewi lugha ya Wamisri, lakini yule mwanamke, mke wa Potifa, akampenda, akamsumbua usiku na mchana. Yusufu, lala nami. Yusufu anakataa, siwezi nikafanya jambo hili, nimkose Mungu na nimkosee mume wako ambaye ameniamini. Lakini yule mke alizidi, alizidi, alizidi. Mstari wa 12, 39, mstari wa 12, Yusufu alishikwa kwa nguvu ili alale na yule mama. Yusufu alimwachia koti lake akakimbia. Kama kutafika mahali ya wewe kucompromise, uachane na kila kitu, muache Mungu. Wewe achana na hilo koti, achana na hiyo kazi, achana na hicho kitu, bali usiuze utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 16, Biblia inasema tusiwe kama Esau aliyekukubali kucompromise akauza uzaliwa wake wa kwanza. Yaani hakutafuta kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana wengi leo ninawasikitikia kwa sababu wanadanganywa sana na wavulana. Unajua ninakupenda. Yeah, I love you, ninakupenda, ninataka kukuoa. Lakini if ukitaka nikuoe, tutembee kwanza. Si hayo mambo yako. Yaani tutembee kwanza. Yaani unaanza kusema nikimkataa sasa labda mwingine hata kuja na bla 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 bla. Unajikubali, umefungua miguu mbele yake na mambo mengine. Yaani umepoteza ubikira wako na heshima yako kwa sababu ya kuolewa. Kama hataki kukuoa kabla haujatembea na yeye, mwambie I'm sorry. Siwezi nikapoteza ubikira wangu ama siwezi nikapoteza heshima yangu kwa sababu ya kuolewa na wewe. Kama Mungu hata niletea mwanaume halali ambaye hata nisumbua kabla hatujatembea naye, basi afadhali nife kabla sijaolewa kuliko kwenda hivyo. Hao ndio watu tunaozungumzia, hawa compromise, wanatafuta kwanza Mungu na haki ya Mungu, na huyo mume naye anafanya nini? Anakuja tu. Hata wanaume wana compromise. Biashara ziko pale, hauzi mchana, hauzi jioni, anafungua biashara, hauzi. Wengine wanamwambia unajua nini? Wewe haujui tunakokwenda. Haujui wewe tunakokwenda. Mwenzenu ukiona anapanda naenda Dubai, anaenda sijui wapi na wapi, kuna mahali anakwenda. Yaani ana compromise. Anakubali apelekwe kule, naye apate kama ni kahirizi, naye apate kama ni kadawa. Ametafuta kwanza mambo ya duniani badala ya kutafuta kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na mwisho wa siku tunajua wanayoyapitia. Wale wote tunajua wanaowapitia. Tuna waimbaji wazuri ambao wanatafuta sifa, lakini kwa sababu ya kutaka kucompromise ili wapate masupporters watakao wasupport, ili watoe nyimbo nzuri, ili wafanye mambo, wanajitoa tu. Wengine wanajitoa kwa madawa, wanawake wanajitoa kwa wanaume. Yaani hayo yote wanatafuta kwanza ufalme wa dunia badala ya kutafuta kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na mwisho wa siku tunajua wanayoyapitia. Kwa sababu haya yanayopitika hapa tuliyasoma jana katika Wakorintho wa pili 4:18 ni ya muda kitambo tu. Lakini yale tunayoyategemea ni ya kila siku. Si hao tu, na sisi wachungaji. Wachungaji wengine wanataka kanisa kila wakati liwe limefurika. Yaani niwe na 1000, 2000, niwe na umati. Ndio utakutana amesafiri kwenda Nigeria, amesafiri kwenda Kongo. Unafikira naenda kuhubiri, kumbe anatafuta vitu vingine vya kuongeza watu wakuje. Yaani anatafuta kwanza mambo ya duniani kuliko kutafuta ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Hao wote mafanikio hayo yote wanayapata. Haleluya. Lakini mbingu hawaingii. Mji ule hamuingii kitu kilicho kinyonge. Hamuingii kitu kichafu, hamuingii chochote kile kilicho kinyonge, hakiingii, hakitaingia. Mpaka wale walioosha nguo zao katika damu ya mwana kondoo, waliojisafisha, waliojitenga na dunia, walioachana na mambo ya dunia, hao ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Ninajua tunayahitaji, mahitaji yako mengi. Baba anasema katika Mathayo huyu 6:32, anasema hayo yote ninajua ya kwamba mnayahitaji. Kwa hiyo msisumbuke kuyatafuta. Nyinyi sumbukeni kwanza kunitafuta mimi na haki yangu, hayo mengine yote nitayashughulikia mimi.
Ninajua ya kwamba uko tasa, hakuna haja ya kutangatanga, uende ukunywe mikojo, uende upewe madawa, unatafuta yale ili upate uzazi. Mwisho wa siku unapewa kitoto ambacho hakina akili timamu cha kukusumbua maishani. Lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu, na Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi tumewaona wengi wanatafuta madawa ili wawe na akili, ili wapate mitihani, ili wapate makizi. Mwishowe wanakuwa viwelewele tu kwa sababu wametumia viwelewele. Ni nini kilitendeka? Alitafuta kwanza ufalme wa dunia. Wa nani? Wa Mungu. Biblia iko wazi, tufungulie msomaji wetu aliyekuwa anatusomea jana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 14. Tutasoma taratibu. Kumbukumbu la Torati. Yaani Mungu amejiandaa, amepanga kila kitu, amekiweka wazi. Hakuna haja ya wewe kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja, kila kitu Mungu amekiweka wazi wazi. Soma mstari wa kwanza alafu tulie tu kwanza hapo. Usikilize, naomba. Bwana Yesu asifiwe jameni. Sikilizeni mstari wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza.
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya nini?
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake na nyamaza sasa hapo. Itakuwa utakapo isikia sauti ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo leo, haya maagizo ninayokuagiza leo, Matendo Isaac, ukiyatunza haya maandiko Mungu anayokuambia katika Biblia kwa bidii, yani ukiyashika maneno ya Mungu kwa bidii, bila kukengeuka, bila kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, bila kushawishiwa na watu wa dunia, hata wakikushawishi unawakimbilia mbali, yani kwa bidii. Ndiposa Biblia inasemaje mstari wa pili, ndugu yangu?
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
Mungu nyamaza sasa, sikia. Yaani ukisikia maneno ya Mungu kwa bidii, umetafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu na ukayatafuta kwa bidii, Mungu mwenyewe atakutukuza. Hakuna haja ya mwanadamu kukutukuza. Inawezekana leo wanakuona, wanakudharau, wanakuangalia, wanaona haufai, lakini ukienenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe atakutukuza. Wanadamu watakuona, watakushangaa. Je, yule ndiye yule aliyekuwa fulani wa fulani, na yule ndiye aliyekuwa mtoto wa fulani? Huyu si alizaliwa mahali, sijui vitongoji vya hapa Mbeya, sivijui majina, lakini bila shaka kuna vitongoji ambavyo vimedharauliwa dharauliwa, si ndio? Yaani huyu siye yule aliyezaliwa, alikuwa anauza sijui mumachinga mahali fulani, anatembea anatumangua, yaani ndiye huyu sasa anatembelea gari fulani. Yaani ndiye huyu tuliyewahi kumfukuza kazini kwa sababu tulimzingizia mambo fulani. Yaani Mungu anakutukuza. Wanakuangalia, wanashindwa hata kukusalimia kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekutukuza, amekuinua. Wanadamu wanaweza wakakuinua, lakini hao hao ndio watakushusha. Lakini Mungu akakuinua, utabaki mahali pale pale kama hautakengeuka na kuyaacha mapenzi yake. Anapokutukuza anafanya nini hapo chini?
Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Yani baraka hapo sasa. Hizi ndizo tunavyozungumza ambazo zitamjilia mshirika wa kanisa la First Forest endapo atalisikia neno la Mungu kwa bidii na kulitii. Hizo baraka zote ambazo zimeorodheshwa hapo chini utazipata. Miongoni mwa zile baraka 8,810 ziko hapo. Baraka ya kwanza anasema utafanyaje?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Yaani utabarikiwa ukiwa Mbeya town na utabarikiwa ukiwa mashambani. Mungu akitaka kukubariki hata kuambia utoke Mbeya town uende Dar, wala hata kuambia utoke kijijini ukuje mjini. Pale pale endapo tu umetii mapenzi ya Mungu, umeenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, umetafuta kwanza ufalme wa Mungu, pale pale ulipo Mungu atakubariki.
Hana haja ya Mungu ya kukwambia toka hapa nenda mahali fulani, toka hapa nenda kanisa fulani, toka hapa nenda ukunywe maji fulani, ramba udongo fulani, sijui ramba mambo ya hayo ya kuramba ramba na kuramba ramba na kuramba ramba mpaka vingine hatujui vinatoka wapi. Yaani Mungu hata kuambia hivyo. Mahali pale pale ulipo Mungu atakubariki. Uko shambani atakubariki, uko mjini atakubariki, uko Tanzania atakubariki, kama uko Canada atakubariki. Lakini swali ni moja tu, ukisikia maneno yake na kuyatunza kwa bidii. Haleluya. Hilo tu. Ninakumbuka nani mwingine? Wewe naomba wewe utulie pale. Mwingine msomaji mzuri atufungulie Mwanzo 21 mstari wake wa 18 hadi 19. Ni habari zinazungumza kuhusu Hajiri pamoja na mtoto wake Ishmaeli. Nani yuko pale haraka haraka? Ama niseme tu, umeandika niseme tu mimi. Kama kuna mtu yuko pale. Sitaki kupoteza muda kwa sababu muda wangu umekadiriwa. Naomba usome. Naam. Ndio. 19. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujaelewa hayo maandiko utayasoma nyumbani vizuri, alafu utayaelewa. Hayo maandiko yako hivi. Huyo ni Hajiri aliyekuwa mjakazi wa nani? Wa Sara pamoja na Ibrahimu, baada ya kuzaa mtoto aliyelazimishwa. Ibrahimu alilazimishwa, si ndio jameni? Alilazimishwa kumuoa ama kutembea na yule Hajiri ili apate mtoto, kwa sababu Sara alikuwa amekata tamaa ya kuzaa. Basi akazaa mtoto, akamwita jina lake Ishmaeli. Lakini Sara alipofanikiwa kupata mtoto, wale watoto wakacheza cheza vibaya kwa njia moja ama nyingine, kama wamama wanavyokasirika mtoto wake amempata uzeheni, alafu aone mtoto mwingine anamchezea. Wamama kwa upande huo, hata kama ameokoka, inabidi Roho Mtakatifu mwenyewe ndiyo ahusike. Roho Mtakatifu ndio. Sasa Sara akakasirika, akamlazimisha tena Ibrahimu amfukuze nani? Ishmaeli. Ishmaeli alipofukuzwa, Biblia inasema alipewa tu kiriba cha maji, yani gudulia la maji, wakaenda nalo. Mwendo mrefu, maji wakayanywa, maji yakaisha, alafu mtoto akasikia kiu, akawa karibu ya kukata roho. Mama yake alimuacha mbali mbali kabisa, mwendo wa kutupa jiwe ili asione mtoto atakavyokufa. Mama akafika mahali fulani akakaa. Akakaa yuko anamlilia Mungu. Mtoto naye kule yuko anamlilia Mungu. Mstari wa 18 anasema Mungu akamwambia ondoka. Amesemaje? Ondoka ukamuinue kijana. Lakini mstari wa 19 ndio ninataka kukuletea. Mstari wa 19 Biblia inasema hapo mama alikuwa amekaa kama hivi niko ninakaa, yuko analia, yuko anahuzunika. Sasa huyu mtoto wangu anakufa, mtoto wangu sasa nitafanya nini? Mungu akamfunua macho pale pale alikuwa anakaa. Sijui kama tuko pamoja. Mungu hakumwambia toka nenda katika bonde lile utapata maji, nenda kwenye bonde lile utapata maji. Lakini pale pale alipokuwa anakaa, Mungu alimfunua macho akaona kumbe kuna kisima cha nini? Cha maji. Akateka maji, akakimbia akampelekea mtoto. Fundisho langu hapa ni kwamba Mungu akitaka kukubariki ukiwa shambani, ukiwa mjini, pale pale ulipo, kwenye kile kitu unachokalia, kile kile ambacho umekaa siku nyingi, hapo hapo ndipo pana baraka zako. Mungu hata kutoa hapa, baraka ziko hapa. Shida tu ni kwamba haujafungua macho. Hakuna mtu wa kukufungua macho uone ya kwamba baraka zako ziko pale. Mungu akitaka kukuinua hata kusumbua, hapana. Hasumbui mtu. Baraka ziko pale pale ulipo. Nani yuko katika kitabu gani hiki cha Judges? Judges ni nani tena? Waamuzi 15 mstari wa 18 hadi 19. Waamuzi, habari za nani naye huyu anaitwa Samson. Samson amepigana na Wafilisti, ameua Wafilisti 1000 kwa taya moja ya punda. Yuko anapiga pam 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 pam, na wote wanakufa 1000, na baadaye akasikia kiu. Nani yuko pale?
Biblia inasema kisha akaona kiu sana,
Samson akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema,
akamwita Bwana,
Wewe umetuokoa kwa njia hii ya ajabu
Na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
ya hawa watu wasiotahiriwa. Mstari wa 19, Mungu akapasua pale pale.
Lakini Mungu akapasua mahali
Akapasua nini?
penye shimo.
Mahali penye shimo, akampata maji pale pale. Pia Mungu hakumwambia Samson, Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu hakumwambia Samson, Samson kuna bonde kule, kimbia kule uende ukunywe maji. Mungu hakufanya vile. Pale pale Samson alikuwa anasimama pale pale ndipo maji, Mungu alifunua maji pale. Fundisho langu ni kwamba Mungu ameahidi kutubariki tukiwa mashambani, tukiwa manyumbani. Pale pale ndani ya ile ile nyumba unayoidharau, ndani ya ile ile lile duka ndogo unalolidharau, ndani ya ile lile kanisa ambalo unalolidharau, ndani sijui chochote kile unachokigusa, hapo hapo ndipo pana baraka zako. Kwa hiyo shetani, kama nilivyosema jana, anatumia silaha ya kutuogopesha ya kwamba wewe umjinga, wewe pumbavu, anakupatia na majina fulani fulani, wewe ni kiwelewele, sijui mnajua Viswahili vingi sana na majina. Yaani anakuletea haya. Angalia wenzenu vile wanainuka, angalia mwenzenu vile amenunua nyumba nzuri, amejenga nyumba nzuri, angalia magari anavyoyabadilisha, angalia yule amezaa watoto kwa sababu amefanya hivi, wewe mchungaji. Shetani anakuambia hayo, lakini Mungu ametuambia katika Isaya tulisoma jana jameni, 41 mstari wa 10, alisema tusiogope, anatushika katika mkono wake wa kuume, atatuongoza. Yaani hatatupeleka mahali mkono wake hauko. Mungu hatatupeleka mahali neema yake haipo. Mungu hatatupeleka mahali atatuaibisha. Kama ametushika kwenye mkono wake wa kuume, atakuwa anatembea pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi, na atatuinua na atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Endapo tu tumekataa kufanya nini? Kujiaibisha, tumeamua kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Zaburi 91 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, kwa kuwa amekaza kunipenda. Ndivyo Biblia inasema. Mungu anasema kwa kuwa huyu mtu amekaza kunipenda, amekaza kunitafuta, amekaza kutafuta uso wangu, nitamuokoa, nitamuinua, nitamtia palipo juu. Yaani ametaja maneno mengi. Nani amepata hiyo Zaburi 1 mstari wake wa 14?
Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Kwa kuwa huyu mtu amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, amelijua jina langu, nami nitafanya nini?
nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia.
Nitamuitika. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuwa
Naomba nyamanzie pale. Biblia inatuambia katika Yeremia, nami nitafanya nini? Nitawaitika. Zaburi ya 50 mstari wa 15, ukaniite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa. Wale wanaomuita na anawaokoa ni wale wamekaza kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wamekataa kujiaibisha na mambo ya dunia. Ni wale wamekaza kutafuta uso wake. Ni wale ambao wametii neno lake. Hao ndio ninaokuzungumzia. Mungu anawabariki. Haijalishi utapitia changamoto kwanza, utazipitia. Na Mungu tunayapitia yale yote. Mungu anayaruhusu yaje ili aone tunampenda kiasi gani. Kama tutaondolewa katika uwepo wake kwa sababu ya mambo ya dunia. Kuna watu ambao wanaondolewa katika uwepo wa Mungu kwa sababu ya changamoto wanazozipitia. Lakini wengine wanavumilia, wanasema anibariki asiponibariki haijalishi, sitamuacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitamuacha Mungu. Ninajua ninayahitaji, lakini atayaleta kwa wakati wake. Hivyo ndivyo yuko anawainua wale wote ambao wamekaza kufanya nini? Kumpenda. Kwa sababu wamekaza kumpenda. Turudi katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3 sasa tulisoma wa pili.
Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Ndiyo. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Wengine watazaa watoto vizezeta. Vizezeta, lakini wewe watoto wa kukuheshimu, watoto wa kukutii, watoto wa kukuita baba. Ninajua pia shetani anawapiga watoto wa watakatifu. Sijui mnajua hivyo. Yaani anawawinda sana. Lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu Mungu ninayemhubiri, kwa wale wasiomjua hawajui, Mungu hadanganyi. Kama unatafuta tu uso wake, hawezi kuacha mtoto wako awe zezeta. Lazima Mungu atamshughulikia. Shetani atajitukuza, atampiga, lakini Mungu atampigania yule mtoto.
Atapigania uzao wako, uzao wa ng'ombe zako, uzao wa wanyama wako, yani matunda yako, mimea yako, zingine zote zitapurutika purutika, lakini zako tu zinanawiri, zako ziko zinanawiri. Kwa sababu umefanya nini? Umetafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya nani? Na haki ya Mungu. Endapo Mungu hakutendei hayo, nitarudi hapo. Nenda mstari wa 4 kama wa 3 sijui, wa 4.
4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
Ndiyo. Hata uzao wa nchi yako utabarikiwa, hata wanyama wako watabarikiwa.
na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako.
Hakuna kitu kitakachozaa vya kukufa, vyote ni vitatu vitatu, vinne vinne, vitano vitano. Kama ni nguruwe ni 10, 12, vyovyote vile viko yani viko vinaongezeka tu, viko vinaongezeka tu. Mungu anaviongeza, sio wewe. Mungu anaviongeza kwa sababu umefanya nini? Umekaza kumpenda, umekaza kutafuta kwanza ufalme wake na haki ya nani? Na haki yake. Yale mengine tu yuko anayazidisha. Yuko anayazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anayazidisha, biashara anazidisha, mimea inazidishwa, yani uzao wa, yani vinazidishwa. Wengine wanasafiri, mali yanaibiwa, wewe yako tu, yako protected. Mungu anayalinda. Kila kitu Mungu anakifanya. Kwa sababu gani? Ni neno moja tu. Umekaza kufanya nini? Umetafuta kwanza uso wake, umesikiliza maneno yake kwa bidii na kuyafanya nini? Na kuyashika. Unajua wanatuita viwelewele sisi watakatifu, lakini tunajua ndivyo Paulo alisema. Neno la msalaba kwa wale wasioamini ni nini? Ni upuuzi. Wao wanaupuuzia, lakini sisi kwetu ni nini? Ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu jambo hili la msalaba hili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe naomba uendelee ndugu yangu mahali uliishia.
Litabarikiwa kapu lako.
Hata kapu la unga litabarikiwa, kopo la mafuta litabarikiwa. Kuna mama mmoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Sisi nafikiri tunajua hizo habari za Elia na yule mwanamke aliyekuwa anaenda kuogota kuni tu mbili. Anakutana na Elia, alikutana na Elia, sio Elisha. Alikutana na Elia. Alikutana na Elia, Elia amekimbia, yuko anakimbia yule mfalme. Naye Elia amesema ya kwamba mvua hazitanyesha muda wa miaka mitatu na nini? Na nusu. Lakini Mungu akaenda kumficha mahali. Alipokaa mahali maji yameisha, Mungu akamwambia toka. Akakutana na mwanamke yuko anaogota kuni ili atengeneze chapati, kama ni chapati kama ni nini, mbili tu, mikate miwili tu, wake yeye na wa mtoto wake. Elia akamwambia naomba kopo la maji. Yule mama alipokuwa anakimbia kuleta maji, naomba uniletee na mkate tafadhali, kwa sababu nani? Mwambia kama Mungu wako aishivyo, mtumishi wa Mungu, na kama nafsi yako iishivyo, sina kitu isipokuwa unga mdogo tu ndani ya nyumba ambayo ninaenda kutengeneza mkate kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtoto wangu, ambao basi tusubiri kufa. Wewe usijali, nenda unitengenezee kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatii, nenda utengeneze. Yule mama katia akaenda kutengeneza. Lile kapu lilipungua? Kapu halikupungua, mafuta hayakupungua. Muda wa miaka mitatu na nusu mpaka mvua ziliponyesha, mimea ikamea, wakavuna. Lile kapu sasa likafanya nini? Likaisha. Ndiyo maana nasema litabarikiwa kapu la unga wako, mafuta yako yatabarikiwa, havitaisha. Watu watalia njaa, lakini vyako vinaongezeka tu, kwa sababu umetafuta kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Ndiyo maana nimekuambia kama hautabarikiwa ni shauri yako. Mimi nimekuambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hivyo vingine niko ninavitaja ni kwa ajili yako. Hivyo ni vyako utavipata, hakuna haja ya kutangatanga kutoka hapa kwenda kule. Hakuna. Baki pale pale. Mifano miwili tumesoma katika Biblia. Jamani, si tunaamini maandiko? Maandiko yamesema alifungua macho ya yule mama, pale pale palikuwa na baraka. Alifungua macho ya Samson, pale pale palikuwa na maji. Na wewe kwa nini asikufungue baraka pale pale hapa hapa ulipo? Utakuwa mwimbaji mzuri hapa hapa, mwimbaji wa kimataifa hapa hapa tu. Sio mpaka utoke kanisa hili uende utafute manabii wakutabirie mambo ya uongo na ukweli, eti wakuondolee mizimu. Sasa mizimu gani? Na Yesu alisema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kuwa kiumbe kipya. Sasa ni mizimu gani tena ungali nayo? Biblia inasema katika Isaya 9 ya 53, iko inasema ukianza mstari wa 6. Alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu, alichukua laana zetu. Sasa ni laana gani tena na ulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako? Ni kwa sababu hatujui. Watu wangu wameangamia kwa kutokujua maandiko. Wewe unaniambia nina laana na Yesu alichukua. Sasa ni laana gani zingine niko nazo? Wewe tena ni laana gani ulizo nazo?
Eti haujazaa ni laana ya wachangazi, sijui ya wajomba. Unajua kwa nini haujaolewa? Ni kwa sababu, ni kwa sababu. Kwa nini wanawake wanakukataa? Ni kwa sababu. Hizo kwa sababu, kwa sababu waambie Yesu alizichukua msalabani. Alizichukua masikitiko yetu yote na huzuni zetu zote na mashaka yetu yote. Yesu alijitwika akaenda nazo wapi? Msalabani. Sasa mimi niko huru, na akiniweka huru nimekuwa huru kweli kweli. Sasa ni nini tena kinanisumbua? Mungu atusaidie. Umeishia wapi ndugu yangu?
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Hata unapoingia unaingia kwa sababu he is protecting you. Yaani unaingia kwa amani. Mimi sijui ni wapi pana vibaka vingi hapa Mbeya, lakini bila shaka kuna mahali pana vibaka. Yaani ukichelewa tu wewe uko hatarini, si ndio? Hakuna. Ni wapi? Mwanjelwa. Ati, yaani ukitembea, lakini watakatifu wakitembea mahali hapo, wale ambao wamemcha Mungu wanatembea, wanadeka, wanadaha, kwa sababu wako protected. Zaburi 138 mstari wake 39 mstari wake wa 5. Mungu anasema anakuzingira mbele na nyuma, na mkono wake anafanya nini? Anakufunika juu yako. Sasa hata ukitembea hapo Mwanjelwa, utatembea kwa sababu uko protected. Mbele kuna kikundi cha wamalaika, nyuma kuna kikundi cha wamalaika, juu yako kuna mkono wa Bwana unakufunika. Nani atakugusa? Nani atakugusa? Unaogopa kwa sababu haujui unayemwamini. Paulo anasema ninamjua ninayemwamini na ninasadiki ya kwamba anaweza. Yaani anaweza kuniprotect, anaweza kuniondoa niondoke, niondoke, na ananilinda niingie. Yaani I'm protected. Hauna kitu cha kuogopa. Tunaogopa, nimesema ni silaha ya nani? Ya shetani anakutumia. Utaendaje Mwanjelwa? Utaendaje saa hizi? Anakuogopesha, lakini watakatifu anasema niko ndani ya Yesu Kristo. Ninatembea. Sitaogopa, sitaogopa. Nina nani? Ninaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaogopa tu, tunaogopa tu. Mstari huo wa 8 ni wa 7 sasa ndugu. Wa 7 unasemaje?
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Haleluya. Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka kinyume chako, atakupigania. Yaani tunaogopa. Ya hizo zote atakupigania. Wameinuka, wamekuja wanajigamba, wanapanga, sijui wana marungu, sijui wana mikuki, wote wako wanajigamba saba, wote kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba, yani kila mmoja mkuku uchi, wengine watatupa viatu, hawajui wanapopitia, kwa sababu Bwana ndiye anayekupigania. Wana wa Israeli wamefika mahali katika ile bahari ya Shamu, wanaangalia nyuma hivi, jeshi kubwa la Wamisri linawafuata. Wanaangalia hapa kuna bahari kubwa ya Shamu. Wanamlilia Musa, wanamlaani Musa, wanamtukana Musa. Umetutoa, yani hapakukuwa na makaburi Misri, ndio maana umetuleta tuje tufe hapa. Musa alikuwa anawaangalia tu. Musa alikuwa anamjua ni nani anayemwamini. Musa akamwambia Bwana, watu hawa wananitesa. Mungu akamwambia Musa, waambie katika Kutoka 14 mstari wa 13, waambie hawa wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema, nyinyi nyamanzeni kimya, mimi Bwana nitafanya nini? Nitawapigania. Ndio hapa anasema atatupigania kwa sababu sisi ni watu special, sisi ni watu maalum. Zekaria 2 mstari wa 8 anasema sisi ni mboni ya jicho la nani? Ni jicho la Mungu. Yaani Mungu, kila mmoja hapa ana jicho jameni. Ukipita mahali tuna manyasi nyasi, kakitu ama kakidudu kakikuja, kitu cha kwanza haujui unavyofanya. Yaani Mungu anakulinda hivyo. Hivyo sasa ndivyo Mungu hawezi kuruhusu mtu yeyote kitu chochote kiguse katika mboni ya jicho lake. Wewe na mimi ni mboni ya jicho la nani? Lakini ili uwe mboni ya jicho la Mungu, unapaswa kumpenda kwanza Mungu. Yaani ukaze kwanza kumpenda. Tu vitu twa dunia tusikutoe katika upendo wa Mungu. Mambo ya ulimwengu nayo yapitia yasikutoe katika uwepo wa Mungu. Yaani umekaza kumpenda, huyo ndiye mboni ya jicho la Mungu. Huyo ndiye mboni, yule mama ambaye amepigwa pigwa na kuteswa na mume, lakini wanamwambia na hii ndoa unateseka namna gani? Anasema Bwana atanipigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupigania. Hao maadui watakimbia mkuku, watakimbia uchi.
Mungu hataruhusu. Mstari wa 8 unasema vizuri sana. Anasema ya kwamba mstari wa 8 hapo hapo, yani ataamuru baraka. Ndio amesema ziko zinataka kukimbia kule, Mungu anazirudisha. Wewe mvulana unataka kukimbia kule, nenda kwa Ana, kimbia kwa Ana, kimbia kwa Ana. Yani yuko anakimbiza kwa Ana, yuko anataka kwenda kule, anamrudisha. Yuko anaamurisha baraka ziende kwa Ana, ziende kwa Rehema, sijui ziende kwa nani, anaamurisha. Si tunajua kwa mama, unajua kuamurisha. We toka haraka, toka. Nenda haraka, nenda. Yaani ni kuamurisha, sio kuomba. Sio naomba uende. Moja kwa moja, toka, nenda kwa Rehema, nenda kwa Ana. Yaani Mungu anaamurisha baraka. Anaamurisha baraka ziende kwa yule ambaye amekaza kufanya nini? Kumpenda Mungu. Yule ambaye amekaza kumpenda Mungu, Mungu anaamurisha baraka zinakimbia. Zinakimbia. Ninapenda tena Zaburi ya 133 mstari wake ule wa 3b. Yaani ukianza mstari wa kwanza Zaburi ya 133. Wahubiri wengi wanaihubiri na mimi ninapenda. Mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama nini jameni? Ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Sasa mstari wa 3 ile B inasema hapo ndipo Mungu anapoamurisha baraka. Mahali pana umoja, mahali pana kuelewana, mahali pana kusikilizana. Kanisa likikaa pamoja kwa umoja, Mungu anamwaga baraka. Ndoa zikikaa pamoja kwa umoja, Mungu anamwaga baraka. Kikundi cha kwaya cha Praise and Worship wakikaa pamoja kwa umoja, Mungu anamimina baraka. Yaani kazi ni simple tu, ni kukaa pamoja tena kwa umoja. Mungu atakupigania. Hakuna haja ya kutangatanga. Ni nini shetani analeta sasa kutugonganisha, tusielewane, kwa sababu anajua tukikaa pamoja kwa umoja, anajua tutabarikiwa na watu watashangaa. Watashangaa. Yaani hizo zote ni namna ukitafuta uso wa Mungu atamimina baraka, ataamurisha. Zinataka kukimbia ziende Iringa, zinarudishwa katika First Forest. Pale pale kwa mchungaji Tambikeni. Ziko zinataka kukimbia ziende sijui Tunduma, go back to Tambikeni Church. Mna mtu mule ambaye ni mjane. Yaani ziko zinataka kukimbia, kuna yani zinarudishwa, Mungu anazirudisha, anazilazimisha baraka, anazilazimisha. Huyu ndiye Mungu niko ninazungumzia. Yaani tunakaa tu tunamshangaa Mungu, Mungu hanibariki. Je, kwanza wewe unamtafuta Mungu kiasi gani? Unatafuta Mungu kiasi gani? Mungu anasema atatupigania. Ninarudi hapo katika kutupigania. Kuna ndoa nyingi ambazo zinapigana usiku na mchana. Makanisa mengi wachungaji wanapigana usiku na mchana. Wafanyabiashara, marafiki wanagongana usiku na mchana. Mume anamlaumu mke, sijui mke anamlaumu mume, mchungaji anamlaumu mchungaji msaidizi, mchungaji msaidizi anamlaumu mchungaji kiongozi, kiongozi wa idara anamlaumu huyu. Marafiki wanagongana, wanagongana mpaka wanatengana. Lakini ninajibu nataka kukupatia katika Methali 16 mstari wake wa 7. Mnagongana gongana hivyo na Mungu hawapiganii, na ameahidi kutuahidi, kutubariki, kutuinua. Mithali, mtu anasema, Biblia inasema mtu, njia za mtu, nani yuko pale? Mithali. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, atampigania, atampatanisha na adui yake. Naomba, nani yuko pale? Mimi nimekwisha kulisoma, ni hivyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini nataka hawa watu wa
Mithali 16:7. Njia za mtu zikipendeza Bwana, hata adui zake hupatanisha naye.
Mungu atampatanisha nao. Mungu atakupatanisha na wale maadui. Kama uko napigana pigana na kugombana gombana na mume wako na mke wako, hebu angalia, je, mimi kwanza njia zangu ziko namna gani na Mungu wangu? Wewe mume ambaye unaona kwamba mke wako amekuwa katili, mke hakusikii, mke hakuheshimu, naomba kama niko nazungumza na wewe hapa, nenda ufikirie hilo jambo. Wewe njia zako zikoje na Mungu wako? Wewe ni mama ambayo unalalamika usiku na mchana, sijui mume wangu mimi sasa harudi nyumbani mapema. Sasa atarudi nyumbani mapema na haumrudishi mapema. Unapiga vyakula joro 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 joro. Yani sasa unataka rudi namna gani? Yani uko tu pale tu unataka tu. Yani vile vile wengine mkishaolewa inakuwa ni kana kwamba sasa mrudi mashambani. Yani mnajitunza vile vile tu. Unajiacha. Sasa atarudi kwa nini? Hana amani ndani ya nyumba, hana furaha ndani ya nyumba. Akukiona hata kumpokea ulivyo navyo haumpokei. Mtoto ndiye anamkimbilia, ama yeye mwenyewe ni chakula ameleta ajipelekee tena jikoni, na wewe tu umekaa tu. Simu hizi wametuletea sasa ndiye Binti, naomba ukampatie Sasa unataka huyo mume arudi namna gani? Njia zako kwanza zimempendeza Mungu ili arudi. Kuna wanawake wengine mnatufukuza sisi wanaume. Yaani unatufukuza tu kiwaziwazi tu. Yaani kiwaziwazi tu. Unaona tu ni afadhali nende nikule kwenye restaurant, lakini chakula kiko kinapikwa. Kinapikwa, yani unaangalia chakula kimepikwa. Sio chakula tu. Na maneno, maneno matamu, si ndio jameni? Maneno matamu. Baba mmoja alikuwa boss. Yaani boss ana kila kitu, ana pesa, ana magari, ana manyumba. Lakini mke wake alikuwa kamkonda. Mke yani amekauka kuliko mti. Yaani amekauka kabisa. Amekauka. Sasa jirani yake hapa alikuwa ni mtu aliyekuwa maskini. Kabwela, hana kitu. Yaani pesa zao wanazokula ni zile zinaitwa sijui Zambia ndugu tunaita masukuma wiki, sijui zinaitwaje Kenya tunaita masukuma wiki, marepu, zile cabbage, zile masukuma wiki, sukuma wiki ndizo za kukula tu. Akibadilisha ni repu, akibadilisha sijui ni nini. Lakini mama alikuwa amenona sana, ana mwili mzuri, kila wakati wanatabasamu. Siku moja yule boss akawa na likizo, hakwenda mahali, wakakaa wote chini ya mti na jirani yake. Akamuuliza, lakini wewe ndugu, mimi nina pesa, nina kila kitu na wewe huna, lakini mke wako ana mwili mzuri, ananenepa, yani sijui mke wangu amekauka tu. Wewe unampatia mke wako nini? Akamwambia, mke wangu anapenda sana nyama za ulimi. Nyama za ulimi ndizo anapenda sana mke wako. Yaani nyama za ulimi zinaleta afya kwa mwanamke. Nyama za ulimi ni nzuri sana. Yule mwanaume kesho yake akaenda kubuchari. Akawaambia, nipatieni ng'ombe zote hizi, nyama zote ambazo zimeletwa. Akaleta. Akamwambia, na wewe mara hiyo upike nione kama na wewe utanenepa kama wengine. Kama kanakauka tu, kanakauka tu. Nyama hizi mara hiyo nimekuletea, wanasema zina vitamin sijui nini na nini. Akaenda akaweka ndani ya friji. Mama anakula zile nyama za ulimi, lakini moyo na maneno matusi. Unamnunulia mke wako manguo na maneno matusi. Unamnunulia gari na msimanga maneno kama singekuoa, kama haungeniona, kama nini, sijui nani, hakuna mtu angekuchukua wewe, katoto kanani. Sasa huyo mama atanenepa kweli? Alipoona zile nyama maulimi ya ng'ombe hazitoshi, akabadilisha akaenda kuza kitimoto. Akatoka za kitimoto akaenda kuza mbuzi. Akatoka kuza mbuzi akaenda kuza kondoo. Mama habadiliki. Siku moja akamwendea tena yule mtu. Lakini mbona mimi mke wangu habadiliki? Nimenunua, nimebadilisha kila aina za nyama za ulimi za mnyama. Mwambia, lakini nafikiri haukunielewa. Mke wangu anapenda maneno matamu. Siyo nyama zile, ulimi mtamu, maneno nayo mwambia matamu. Yale yanampatia ni heri kuishi katika nyumba ya dari kuliko kula kula vinono vinono na maneno machungu. Ni afadhali ule mboga na maneno mangapi? Matamu. Ukitaka mke wako anenepe, yani mnunulie, mpatie nyama ya ulimi, mwambie maneno mazuri matamu. Mke hataenda na mwanaume mwingine. Na wewe mama, mume hataenda na mume mwingine endapo namkaribisha. Yaani mume anaingia ndani ya nyumba kimasomaso tu, umekaa tu, marimoti tu, anajikaribisha tu, anajitafutia, akiomba kitu anamwambia na ulimi, chukua kiko pale, kile pale, ama na mkono kiko pale vile na mguu. Sasa huyu mama mume atarudi namna gani? Turudisheni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Turudisheni nyumbani. Mungu anataka kutupigania. Njia zako, njia zako zikimpendeza Mungu, atakupigania na maadui, atakupatanisha na maadui, atakupatanisha na yule anayekuchukia, atakupatanisha na yule boss, atakupatanisha na yule mchungaji, yule kiongozi asiyekupenda, atakupatanisha na yule mwalimu. Wewe kama mwanafunzi, njia zako tu kwanza zimpatanishe nani? Zimpendeze Mungu. Njia zako zimfurahishe Mungu, atakupatanisha. Yaani tuko haraka haraka tu kusema huyu mwalimu ananichukia, huyu boss ananichukia, huyu mchungaji ananichukia, sijui nini na nini, lakini chunguza kwanza njia zako. Chunguza, je, zimempendeza Mungu? Mungu akikataa, sasa ukikuta njia zako zinampendeza Mungu na Mungu hajakupigania, nenda katika Isaya 43 mstari wa 26. Umwambie Mungu, sikia kuna andiko hapo. Biblia inasema, Mungu anasema nikumbushe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasemaje? Huko pale ndugu mstari wa 26. Mungu anasema nikumbushe. Mwambie Mungu nimetimiza lakini sijaona zile baraka ukiziamuru.
Unikumbushe na tuhojiane.
Tuhojeane.
Eleza mambo yako upate kupata haki yako.
Mambo yako mwambie Mungu, mkumbushe Mungu. Mungu umesema nikutii, umesema nitafute kwanza ufalme wako na haki yako, na hayo mengine yote utanipatia. Hizi baraka zitakuja. Umesema njia zangu zikikupendeza utanipatanisha na mume wangu. Unamkumbusha Mungu. Piga magoti ukimkumbusha Mungu. Hojeaneni na Mungu. Muulize Mungu maswali. Kwa nini sizai? Kwa nini mali yangu hayaendi hivi? Na kwa nini na kwa nini? Umkumbushe. Mungu anasema tumkumbushe. Naomba leo uende umkumbushe Mungu. Kama kuna mahali unaona Mungu hakutendei miongoni mwa haya yote ambayo tumeyazungumza, naomba usimame nikikutuma na hili neno, uende umkumbushe Mungu. Tusimame. Twende tumkumbushe Mungu. Muulize Mungu ni nini? Ni nini ambacho hakiendelei hapa? Ni nini? Ni wapi nimekosea? Ni wapi sijafanya yaliyo mapenzi yako? Mkumbushe Mungu. Haleluya. Tumkumbushe, muhojeane, eleza mambo yako, ndivyo amesema pale. Tueleze mambo yetu. Haleluya. Naomba tuinue mikono yetu mahali tulipo. Tuinue mikono yetu. Naomba tuimbe wimbo huu pambio moja tu. Enda mbele za Bwana. Mwimbaji anasema hakuna rafiki kama Yesu, hakuna Mungu kama Mungu. Yesu anajua njia zetu. Nafikiri ni katika Tenzi za Rohoni 155, sikumbuki. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Kama Yesu yu pekee,
Hapana mpozi kama
yu pekee,
Yesu, yu pekee, yu pekee.
yu pekee, yu Yesu, Yesu ajua shida
Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza
aweza kutuongoza.
Hapana rafiki, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee Yesu yu.
Hapana rafiki kama yu peke, yu yu peke, yu peke.
Tunapoinua mikono yetu hivyo, naomba uniruhusu niombe. Baba, unajua shida zetu. Unajua shida huyu mama ambaye ameinua mikono yake hapa anazozipitia. Unajua shida huyu baba ambaye ameinua mikono yake hapa anayopitia. Huyu msichana na huyu mvulana, shida wanazozipitia unazijua. Shida ninazozipitia unazijua. Hawa watoto ambao nimewaona hapa, shida wanazozijua, wanazozipitia unazijua. Baba, wewe unayejua shida zetu, naomba ukutane nazo katika jina la Yesu. Naomba uzifutilie mbali katika jina la Yesu. Mipango yote shetani amepanga kinyume cha washirika wa kanisa hili la First Forest, ninazikemea, ninazilaani, ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe unajua shida zetu. Kulinda wewe ni mwaminifu. Wewe uliye mwaminifu katika ulinzi, naomba umulinde huyu mama, naomba ulinde hii ndoa, naomba ulinde hili kanisa, naomba ulinde huyu mtoto katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unasikia. Baba, asante kwa sababu utatutembelea katika jina la Yesu Kristo.